Karibu tuombe maombi ya kuharibu nguvu za wafalme wa anga. Kila eneo lina mfalme wake wa anga, yaani lina mkuu wa anga anayetawala eneo hilo. Utakuwa shahidi pamoja nami, kuna baadhi ya maeneo mkuu wa anga anafanya nyumba ziwe na hali moja, familia ziwe na hali moja. Utakuta mapito anayopitia huyu ni sawa na anayopitia huyu na yule na yule. Unajitahidi ung'ang'ane kutoka, lakini unakuta huwezi tena. Kuna mahali pengine ukihamia unakuta hali fulani ya kimaisha ni hali inayoendana. Pengine watoto huwa wanapigwa, hawafanyikiwi katika jambo fulani. Wakati mwingine kuna roho za magonjwa, wakati mwingine kuna roho za mapooza, wakati mwingine kuna roho za magomvi. Unakuta kila familia ina magomvi ya ndoa, magomvi ya ndoa, magomvi ya ndoa. Maanake kuna mkuu wa anga wa eneo hilo ambaye anataka watu wawe na hali moja. Kwa hiyo anachokifanya nyakati za usiku, anaweka utawala wake na anaweka madhumuni na mipango yao ambao wanajadiliana, ambao wanataka eneo lote liwe na watu wanaoendana. Kwa hiyo ukionekana una hali ya tofauti, utakuta vita yako inakuwa ni kubwa. Wakati mwingine vita tunazozipitia si za kwetu peke yetu, ni vita zinazosababishwa na wakuu wa anga wa maeneo ambayo tuko nayo. Kuna mtu mwingine ukiwa mbali na nyumbani au mbali na eneo hilo, wakati mwingine unakuta una amani na mambo yanaenda sawa, lakini ukirudi kwenye nyumba hiyo au nyumbani au eneo hilo, unakuta mambo yanaharibika. Ni kwa sababu kuna wakuu wa anga wanaotaka eneo lote liwe na hali sawa. Jambo hili hata kwenye mambo ya biashara, kuna baadhi ya maeneo kuna wakuu wa anga wanaotawala, wanaotaka watu hali zao za biashara ziwe zinaendana. Unajitahidi kung'ang'ana, lakini unashindwa. Unajaribu kuuliza historia, wanasema hapo hakuna mtu ambaye amewahi fanikiwaga. Wote huwa wanashindwa, wote huwa wanashindwa, wanaishiaga hapo hapo. Unasema itakuwaje? Unasema nitavukaje? Nataka nikwambie, unaweza kuvuka ikiwa umeweka imani katika imani ya Mungu. Ukimwamini Mungu, haijalishi ni mkuu gani wa anga anayetawala. Ukikaa katika maombi, ukakaa katika imani, Mungu atakusaidia. Tambua kwamba nguvu ya mkuu wa anga inaweza kuleta uharibifu mkubwa kwenye maisha yetu ya kawaida. Manake wao wanafanya kazi nyakati za usiku, nyakati za giza nene. Unapopanda mapando mazuri, wao wanang'oa. Unapopanda vitu vizuri, wao wanaharibu. Kuna watu ambao kwenye eneo fulani mnakuta hali zenu za mapito zinaendana, shida zenu zinaendana. Yaani huyu anapitia hili, yule anapitia hili, hamna undugu. Lakini kwa sababu mkuu wa anga anayewatawala ni mmoja, hali zenu zinakuwa za aina moja. Hata mtu akitoboa au akivuka, utakuta vita yake inakuwa ni kubwa, kwa sababu mkuu wa anga anataka wote muwe mna hali moja. Kibiashara, kiroho. Kuna wakati unaweza kaingia kwenye maombi ya usiku wa manane, yanakuwa na upinzani mkubwa. Ukiwa kwenye kusanyiko la watu au mahali ambapo ni pa ibada, una nguvu za kiroho. Lakini ukiwa mahali pa nyumbani kwako mwenyewe, huwezi kuomba. Unakosa maneno ya kuomba, unakosa ujasiri wa kuomba. Maombi ya leo tutaenda kushughulikia wakuu wa anga. Kumbuka, shetani mpinzani, mkuu wa anga ni mpinzani. Yaani yeye anapinga mambo ya kimungu, anapinga vitu vya kimungu. Kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 na ule mstari wa 4 na kuendelea, Biblia inasema kwamba yule mpinzani ajiinuae nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu au kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa hiyo huyu naye anakuwa kwenye hekalu, anakuwa kwenye eneo la ibada. Wakati tunataka tufanye ibada kumtafuta Mungu, yeye naye anakuwa ameweka makuhani wake, ameweka mawakala wake, ameweka viongozi wake. Wakati tunasema sisi tunaweka hivi, yeye anaharibu. Wakati tunasema sisi iwe hivi, yeye anavuruga. Kwa sababu yeye ni mpinzani, anapindua, anabatilisha. Kama anafanya ubatilishaji, na sisi tumegundua ila zake. Kama anafanya uharibifu, nasi tumegundua ila zake. Tunaingia katika ulimwengu wa roho, tunaenda kudai uhuru wetu. Kila eneo lina mkuu wa anga wake. Vita ambao anapitia mtu wa eneo hili na huyu ni tofauti kulingana na mkuu wa anga anayetawala eneo hilo. Wakati mwingine biashara yako, kazi yako, eneo unaoishi, eneo ulilonunua, eneo la kukaa au eneo ulilopanga linaweza likawa linachochea aina ya vita ambayo unapitia. Ni kwa sababu mkuu wa anga huwa anaamua watu wa eneo hilo waweje. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao wamewahi shuhudia. Utakuta kuna baadhi ya mitaa watu waliojenga hali zao zinaendana. Yaani hakuna mtu mwenye nafuu. Unakuta huyu hali yake ni hivi, huyu hali yake ni hivi. Mwingine hata kama akihamia mahali pale ana nguvu ipi kiuchumi, atakuwa na hali moja tu na wale. Atarudi tu nyuma, atafilisika. Lakini kuna baadhi ya maeneo unakuta watu waliojenga na watu wanaokaa eneo lile ni kama hali zao za maisha zinaendana. Unakuta nuru zinaendana kwa sababu ya nguvu ya kumtawala mkuu wa anga, nguvu ya kumiliki mkuu wa anga.
Katika jina la Yesu. Haijalishi mkuu wa anga, mfalme wa anga, yupi anayetawala, maombi haya yataenda kukusaidia. Maombi haya yataenda kukusaidia. Tutaenda kufungua kila siri ya uasi inayoendelea kufanya kazi. Kila siri inayoendelea kufanya kazi ya uasi, ya uharibifu, tunaenda kuiharibu kwa jina la Yesu. Mstari wa 7, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yule azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Lakini ukiendelea kusoma mbele huku, Biblia inazungumza kwamba kuna namna ambayo Mungu ameacha watu wapotee kwa sababu wamemfuata shetani. Wameamua kwamba shetani ndo awaongoze. Kwa hiyo Mungu amekuwa kama haoni, kama hasikii. Ni kwa sababu watu wameiacha nia ya kumtafuta Mungu. Umeacha kuomba, umeacha kufunga, umeacha kupinga, umeacha kutoa sadaka, umeacha kuweka ibada nyumbani kwako, umeacha kufanya mikesha, umeacha kuamka usiku wa manane. Shetani anaanza kutawala. Na kwa kuwa umeamua kumfuata shetani na kumpatia ibada, kumbuka kwamba nafsi yako inataka ibada. Ukikosa ibada ya Mungu, shetani atakupa ibada yake. Yaani hakuna mtu ambaye hafanyi ibada. Ukikosa ibada ya Mungu, utafanyishwa ibada ya shetani. Ndio utakuta unaota ndoto za ibada za giza, unaota ndoto za makaburi, ndoto za manyoka, ndoto za vitu vya giza vinakutesa, unalishwa vitu. Zile ni ibada. Kwa hiyo kama umeikosa ibada ya Mungu, shetani atakupa ibada yake. Biblia inasema mstari wa 10, anasema kwamba na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wapoteao, wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu amewaletea nguvu ya upotevu, waamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Leo nakuombea Mungu akufunue fahamu zako. Mungu akufunue fahamu zako. Biblia inasema kwamba lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kuwa Mungu ametuchagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho. Nami nakuombea Roho wa Mungu akutakase. Roho wa Mungu atakase anga lako. Tuingie kwenye maombi sasa. Nawe inua mikono yako, mwambie Mungu, natakasa anga hili. Natakasa, najitakasa na mimi. Kama na mimi nimewekwa mmoja kati ya watu ambao wanatumikishwa, najivua, najitoa kwa jina la Yesu. Ewe mkuu wa anga hili unayetawala, nakupinga, maana imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mtiini Mungu, nami nakutii Mungu katika kweli yako. Nami nasimama kila kinyume na nguvu za giza, naenda kila kinyume na mkuu wa jeshi hili, mkuu wa anga hili, mkuu wa utawala wa giza, nampinga kwa jina la Yesu. Haribu nguvu za mfalme wa mahali hapo, anayezuia kuomba, anayezuia heshima, anayezuia kibali, anayezuia uchumi, anayezuia amani kwenye ndoa, anayezuia kibali cha ndoa, anayezuia kuvuka ng'ambo. Naamuru kwa jina la Yesu, ewe mkuu wa anga, achia. Anza kumpinga, anza kuharibu nguvu zake, anza kuharibu mawakala wake, anza kuharibu yule mkuu ambaye amekaa kwenye kile kiti. Vunja kile kiti, vunja ule utawala wake, haribu pamoja nami, vunja kila mipango ya giza. Hao wanaowatawala, tunakataa roho ya kutawaliwa, roho ya kuongozwa, tunavunja kwa jina la Yesu. Unaanzisha hichi kinaharibika, unagusa hichi kinaharibika. Na kataa huyo anayekutawala, kataa, kataa, kataa. Mvue, vua nafsi yake, vua mipango yake yote juu yako, juu ya nyumba yako, juu ya dari la mahali unapokaa, juu ya pembe za nyumba, juu ya kona zote, juu ya anga lote. Ewe unayezuiaga maombi na kukamata, achia, achia kwa jina la Yesu. Achia mtu huyo afunguliwe, achia wepesi wa maombi, achia wepesi wa ibada. Tunavunja kila nguvu za mkuu wa anga, kila mtawala wa kuzimu anayetawala eneo hilo, na kataa na mpinga katika jina la Yesu. Ewe mtawala, tunakukataa, hautatuongoza. Biblia inasema kwamba maana waongozwao na Roho hao ndio wana wa Mungu. Tunakataa kuongozwa na mkuu wa anga, tunakataa kuongozwa na mkuu wa Uajemi katika jina la Yesu. Vuruga, vuruga, vuruga hao waliozuia, hao wanaopinga majibu yako, wanaozuia majibu yako. Pengine Mungu alishaachilia majibu muda mrefu, lakini mkuu wa anga anazuia. Oh, nami nakataa kila nguvu ya mkuu wa anga, naikataa kwa jina la Yesu, naikataa kwa jina la Yesu, naikataa kwa jina la Yesu, naikataa kwa jina la Yesu. Haribu, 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 haribu kwa jina la Yesu. Kama kipindi cha Danieli, Danieli alipokuwa kwenye maombi alishajibiwa, lakini mkuu wa Anga alikuwa amezuia majibu, alikuwa amekataa watu wasifunguliwe, alikuwa amekataa majibu yasimfikie mtumishi wa Mungu. Nasi tunatuma malaika wa vita, tuma malaika wa vita, tuma Gabrieli, tuma Mikaeli, waende huko huko wakapigane vita, wakamuondoe huyo joka, huyo joka wa zamani, huyo mkuu wa giza, mkuu wa utawala wa giza, tunamlipua, lipua kazi zake zote. Wewe unayezuia majibu, unayezuia amani, unayezuia afya, unayetaka mtu huyu aumwe, unayetaka mtu huyu apitie matatizo, ninakukataa, navua kila mipango ya giza, kila chama cha kipepo tunakiharibu, tunasambaratisha. Pingana, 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 pingana pale penye kazi yako, pale penye ofisi yako, zoom ofisi yako, zoom kazi yako, zoom mahali unapofanyia kazi. Mwambie Bwana alitawala lile anga. Nakataa kukataliwa, nakataa kuchukiwa, nakataa eneo kunikataa. Kuna watu mnafanya vitu vinawakataa kwa sababu wakuu wa anga wanasema hapana, hamwezi kufanyikiwa. Komboa kibali chako, komboa nyota yako, komboa nuru yako, nuru yako ikombolewe, nuru yako kwenye eneo hilo ukakubalike. Pokea kibali cha kukubalika, pokea kibali cha kukubalika, pokea kibali cha kukubalika. Roho ya kukataliwa ondoka. Ewe mkuu wa anga unayezuia kibali, unayezuia kukubaliwa, ninakuondosha, ninakuondosha kuanzia sasa. Mwachie mtu huyu, achia nuru yake, achia nafsi yake, achia mikono yake, achia miguu yake. Ninakufungua kuanzia sasa. Pokea ufungulivu kamili, pokea ufungulivu kamili, pokea ufungulivu kamili katika jina la Yesu. Anga likamatwe, anga likamatwe, kila kizuizi ondoka, kila kizuizi ondoka, kila kizuizi ondoka. Maana imeandikwa, kwa kuwa kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya jeshi la pepo wabaya, wale wakuu wa anga wanaotawala anga hili. Nami naingia katika ulimwengu wa roho, nalipua kila nguvu za giza, kila nguvu za mfalme wa anga. Kamatwa kwa jina la Yesu, kamatwa kwa jina la Yesu. Ewe mfalme wa anga, na kuamuru toka, achia njia hiyo, achia majibu hayo, achia matokeo hayo. Navunja na kuharibu na kupiga na wafarakanisha, mkagombane wenyewe wenyewe katika jina la Yesu. Au wakuu wa anga wanaotawala ofisi, wanaotawala mahali pako pa kazi, wanaotawala ndoa yako, wanaotawala afya yako, kataa, kataa, pinga, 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 pinga kwa jina la Yesu. Kataa matokeo ya wakuu wa anga, tunayabatilisha, tunayaharibu kwa jina la Yesu. Ewe mfalme unayetawala eneo hilo, na kukemea na amuru ushindwe kwa jina la Yesu. Na achilia nguvu za kimungu zikatawale, zitawale usiku, zitawale mchana, zitawale matokeo yote na majibu yetu katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Mungu ikuangazie mahali ulipokuwa uwezi, Mungu akutetee. Na kataa visasi na malipizi kwako kwa ajili ya uzao wako na familia yako. Mungu awalinde na kuwatetea. Pokea neema katika jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Unapotaka ufanye maombi ya kina, jitahidi uwe na muda wa kufanya maombi ya kupinga na kufungua anga na kumtiisha mkuu wa anga. Yatumie maombi haya mara kwa mara, hasa pale ambapo unaona anga ni gumu. Unapoona unajaribu hiki hakiendi, unajaribu kumtafuta Mungu, unaona anga ni gumu, uwepo wa Mungu unaona haushuki, kwa sababu Mungu hachangamani na vitu vya giza. Biblia inasema kwamba hauwezi ukachanganya giza na nuru, haviwezi kuleta matokeo, lazima kimoja kitawale. Ni wakati ambao unapitia magumu, changamoto na uzito, usikii connection ya kimaombi, tumia maombi haya ya kumpinga na kushusha kiti cha mfalme wa anga. Utasikia wepesi wa kuomba na mambo mengine yatakuwa ni mepesi kuendelea kuyaomba. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba na wewe. Naamini Mungu amekusaidia na amekupa nguvu. Endelea kuomba kwa kadiri ya Roho Mtakatifu anavyokusaidia. Usiache kumwalika Roho Mtakatifu katika maombi yako. Tambua maombi ni vita. Wakati mwingine unaweza kukutana na upinzani, ukajikuta umeanza maombi ndio vita imekuwa kubwa. Usiogope, jua kwamba majibu yako yanakaribia, na ndio maana unasikia maji yanachemka. Mungu atakusaidia, utavuka. Unasikia amani na wepesi kujiambatanisha na ibada hii kwa sadaka yako ya hiari. Kumbuka ni sadaka ya hiari na haina kiwango chochote. Unaweza ukaachilia kwa namba iliyoandikwa sadaka. Unatamani uwasiliane nami moja kwa moja, karibu tuwasiliane kwa njia ya WhatsApp. Tafadhali ni kwa njia ya WhatsApp. Niandikie jina lako na hitaji lako nami nitakuhudumia. Lakini pia karibu kwenye mitandao ya kijamii yote. Ingia, andika maombi ni dawa, na utaweza kuona akaunti ya mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, Godwin Ayubu Ndelwa. Utaweza kuendelea kupata vipindi vizuri. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema.